Lazima ifike mahali pa kujinyima. Ukienda mbele za Mungu jinyime. Na ndio maana unakuta makanisani, because naendaka makanisani, unakuta ya kwamba unabembelezea watu worship. Oi jamani tusimame, jamani tusimame. Na mtu amekuja kanisa na si kubembelezwa, si kuvurutwa, amevurutwa. Hajashikwa mkono akavurutwa, amejileta. Lakini akifika kanisani, jamani tusimame tuabudu. Let me tell you, it's not even funny. It is sad. It is sad how much we love the Lord. It is sad. Can we love God more than ever before? Can we change? It is you and you and you and I. Sisi tukibadilisha kanisa si lile la Full Gospel, la CFF, la PEFA. Kanisa ni mimi na wewe. Tukibadilisha na twende kanisani tukiwa tumebadilika, maana tunaenda kumwabudu Mungu. And it is only one day. One day. The rest of the day, Monday, Tuesday ndio tuko hapa, Wednesday kazini, Thursday, Friday maybe unaenda Bible study 2 hours, 3 hours, kutoka hapo tena ni Sunday. Let us love God. Let us love God. Na ukikosa usiku, usingizi usiku, karibu ugombane na Mungu. Rĩu nĩkĩ niĩ ndĩraga toro gĩthemba gĩkĩ? Yaani ni nini mbaya mimi nakosa usingizi hivyo? Karibu nauliza Mungu, Mungu, nini nakosa usingizi hivi? Ah, mimi nataka kulala. Mimi I want to sleep. Kwa sababu umekosa nini? When we go before the Lord, let us love God. Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul, and with all your strength. Can I hear a big amen? Can I hear a big amen? Ah, can I hear a big amen? Tuesday church, can I hear a big amen? Najua shida yangu inakuanga gani, hata mnasemanga, najuanga. Sarah K akiongoza, anaongoza, wacha aanze kuongea. Anaanza sasa kutuo kuvuruga. Mimi lazima nitawaambia, I will tell you the truth because the truth will set you free. And you will hear. Hata kama hutaki, you will hear. Upstairs. Ni vile siwaoni vizuri. Kuna watu wamekaa huko chini? Hakuna. Nyinyi mnakuanga mmeokoka. I will tell the truth. Stand before the Lord. That's a sacrifice you are giving to God.